Labda swali jingine litahusiana na changamoto ambazo mmepitia, sasa niseme mmepitia wewe na Bwana Lutomia katika kuihariri na kufanya kitabu hiki kiwe namna kilivyo hadi sasa hivi.
Changamoto zipo. Huwezi kuziepuka changamoto. Changamoto zipo nyingi sana. Hasa kitabu chako kikishinda. Nafikiri ni jambo ambalo mimi sikukuwa najua, kwa sababu sikujua kama baada ya ushindi kuna mambo mengine ambayo unatakiwa kufanya, hasa kama mhariri. Kama mhariri unatakiwa kusafisha zaidi kazi, hata ikishinda uwe mwangalifu zaidi. Hata kuangalia alama za dukuduku.
Ehe.
Hata kuangalia pia majina ya wahusika.
Aha.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi sikuvijua. Kwa hiyo imechukua msafara mwingine mrefu sana ambao una changamoto nzito sana. Lakini wanasema siku zote unashindwa unakula ng'ombe mzima huwezi kushindwa na mkia.
Aha, kijikia tu huwezi kushindwa.
Huwezi kushindwa na changamoto hizo, ndo zinakutia nguvu siku zote.
Aha.
Naam.
Naam, sasa kazi yenu iko nje, tutaweza kuisoma. Labda tu tueleze mtazamo wako kuhusu nafasi ya mwanamke katika fasihi ya Afrika Mashariki sasa hivi, hasa katika utahini wa vitabu humu nchini. Tuliona hapo awali wanawake tulikuwa tunawasoma tu labda kwenye mikusanyiko ya hadithi fupi, lakini wametokea akina Clara Momanyi, akina Pauline Kea. Wewe sasa hivi ni mwanamke kupevuka ama kuna upendeleo kidogo?
Nafikiri hilo jibu ni mwachie msomi ama msomaji na vile vile mtazamaji. Mimi ninashukuru katika mtaala wa sekondari hakujawahi kusoma mhariri wa mwanamke. Nafikiri itakuwa mara ya kwanza Phoebean kuwa mhariri.
Kweli.
Lakini kuna wale walionitangulia. Tuna Chozi la Kheri yake Assumpta Matei, tuna tamthilia Kigogo ya Pauline Kea ambaye ni mlezi wangu katika tasnia hii.
Akina Assumpta Matei, naam.
Na kisha kuna Phoebean, na siko peke yangu, kuna wengi sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye mapambazuko hii kuna wanawake nafikiri kama sio tano, watano ni sita. Hapa tuna wanawake zaidi, haijawahi kutokea katika diwani yoyote ya hadithi fupi. Tuna Rachel Maina na tuna Profesa Clara Momanyi, tuna Pauline Kea hapa, tuna Profesa Raya Timammy, tuna Winnie Wageche, kisha tuna Phoebean Muthama. Kwa hiyo ni wanawake ambao wamechangia sana, na siwezi kusema ni mapendekeo, kupendelea, kwa sababu mswada unapopelekwa kwenye kinyang'anyiro kupigiwa msasa, ile wanaita evaluation, majina huwa hayapo wala hamna mada, unapelekwa kama mswada tu, hadithi peke yake. Kwa hiyo kama wangekuwa wanaona majina wanawake, tungesema basi kuna upendeleo fulani. Lakini kwa sababu tunapeleka kazi ilivyo pamoja na watoto wa kiume au waandishi wa kiume, sidhani kama kuna kipendeleo chochote pale. Ni sisi wanawake nafikiri tumeanza kugundua siri zenu.
Mmeanza kuchukua nafasi yenu ambayo huku ni kunyakua.
Tunanyakua. Tunanyakua. Tunanyakua lakini kwa mapenzi. Tunyakui kwa ubavu.
Unanikumbusha wakati ambapo kumekuwa na tuzo za Mabati Rolling, kumeibuka lalama nyingi tu kutoka kwa Wakenya kuhusiana na namna tuzo hizo zilivyokuwa zikipeanwa, kwamba labda kuna mapendeleo, Watanzania sijui wanaandika vizuri, mambo kama hayo. Wewe umetembea Zanzibar, umekuwa Kenya na labda umesoma kazi za waandishi kutoka Tanzania na waandishi kutoka Kenya. Unaweza kuwalinganisha kwa njia gani?
Niseme tu nitangulize kusema Kiswahili ni lugha yetu sisi sote.
Aha.
Na waandishi nafikiri kuandika ni talanta. Tofauti sana na kuzungumza. Kuzungumza kwa Watanzania ni kwa utamaduni.
Kwa sababu mtu anaweza akazaliwa Mhaya lakini akainukia kuzungumza Kiswahili mpaka shuleni anafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Hapa Kenya tunazungumza Kiswahili, ndio lugha yetu ya taifa, ndio lugha yetu rasmi. Lakini utapata kuna miji fulani ambao hawatilii maanani lugha yetu ya Kiswahili. Nafikiri ni ile kasumba ya Waingereza waliotuachia kuona kwamba Kiswahili ni tamke wanavyosema it's a dead language. Kwa hiyo mtu ukikulia kujua kwamba Kiswahili hakina umuhimu wowote, huwezi kukitumia.
Kweli.
Kwa hiyo ninaweza kusema huo mchanganyo wa watu kuzungumza Kiswahili shuleni na nyumbani ndio kunaleta ule utofauti. Unapata hata kwenye uandishi hakuna mazoea. Unaweza ukasoma kalamu yenye mazoea na unaweza ukasoma kalamu ambayo ni ya kujifundisha.
Aha, kweli.
Sijasema kwamba Wakenya hawajui kuandika. Tunajua kuandika sana.
Aha.
Tunajua kuandika sana na tunajua Kiswahili.
Ehe.
Na nafikiri ule utofauti ni ule utofauti wa ndimi zetu.
Aha.
Kuna ndimi za Tanzania, kuna ndimi za Kenya. Huo ndo utofauti ulioko.